Jina anaitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Ramadhani Ng'anzi, ni kamanda wa kikosi cha trafiki Tanzania. Tuko katika ziara ya kikazi kutoa elimu kwa wadau mbalimbali wa usafirishaji, na leo hii tuko stendi kuu ya hapa Babati Manyara kwa ajili ya lengo hilo kutoa elimu. Wote tunafahamu sasa hivi tuko katika tunaelekea mwishoni mwa mwaka, tunategemea wasafiri watakuwa wengi, shule zitafungwa, vyuo vitafungwa, lakini hali kadhalika na wananchi watasafiri kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwenda makwao na kutoka makwao kwenda mijini. Pia tumeshuhudia kipindi cha mwishoni mwa mwaka kunakuwa na ajali nyingi za hapa na pale kwa sababu ya vyombo kuongezeka kusafiri masafa marefu na madereva wengine hawana uzoefu wa kusafiri masafa marefu. Kwa hiyo tumepita hapa kutoa elimu kwa madereva wazingatie sheria za usalama barabarani, lakini mawakala ambao wanawakatia tiketi abiria wetu wahakikishe kwamba wanazingatia kanuni zinazoongoza, ambao ni kwa kila abiria awe na tiketi, awe na siti, na hatutaki kuona kwamba basi limejaza zaidi ya uwezo wake. Basi ikijaza zaidi ya uwezo wake tutawakamata na kuwashtaki. Lakini vile vile tumeongea na abiria na kuwataka wajitambue wanapoona dereva yoyote anaendesha kwa mwendo ambao sio wa kawaida na mwendo hatarishi, ikiwemo kuovertake magari ovyo ovyo, kuendesha kwa mwendo kasi, kulewa na vitu vingine ambavyo haviendani na maadili ya udereva, watoe taarifa kituo cha polisi mara moja.
Biri hali ya usalama kwa safari za usiku ipoje?
Tunashukuru sana serikali kutoa fursa hii kwa wananchi kusafiri usiku kwa ajili ya shughuli zao za kiuchumi, shughuli za kijamii na mambo mengine. Kama alivyotangaza mkuu wa jeshi letu la polisi Afande Camillus Wambura kwamba jeshi hili limejipanga kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Raia popote alipo lazima ahakikishe kwamba yuko salama, awe barabarani, awe nyumbani, shambani, kiwandani. Na anapokuwa barabarani, kazi hiyo tumepewa sisi kikosi cha usalama barabarani, na sisi tunasema kwamba tumejipanga vizuri, na tangu limeruhusiwa mpaka sasa hivi hatujasikia ajali mbaya ambayo imehusisha mabasi ya kusafirisha abiria nyakati za usiku na magari mengine. Tutaendelea kusimamia, na utaona sasa hivi usiku tumeongeza idadi ya magari ya doria katika barabara kuu. Highway patrols zipo, lakini askari wetu katika vituo vya mabasi wapo masaa 24, na hali kadhalika njiani wapo mabasi masaa 24. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi kwamba wale wanaosafiri masaa 24 wameomba leseni, wamepewa baada ya kukidhi vigezo mbalimbali ikiwemo kuwa na dereva zaidi ya moja, lakini dereva ambaye amesajiliwa katika mfumo wa LATRA, lakini hali kadhalika kampuni ambayo mabasi yake yamekaguliwa, lakini vile vile tunao mfumo wa kudhibiti mwendo mabasi yanapokuwa barabarani, tunaita vehicle tracking system ambayo inafanya kazi masaa 24. Yoyote ambaye atazidisha spidi zaidi ya 80 au pale kwenye eneo ambalo haruhusiwi kwenda spidi au kuna katazo la spidi fulani, lazima azingatie. Vinginevyo tumeanza kufungia hata leseni kwa madereva ambao wanakiuka sheria za usalama barabarani. Sisi tunachofanya ni kukagua gari na dereva. Dereva asiendeshe gari zaidi ya masaa 8. Atakayeendesha zaidi ya masaa 8 tunamshusha. Na gari wakati imekuja saa 12 imekaguliwa pale stendi. Tunaona stendi zote kuna wakaguzi wa magari. Kama imekaguliwa iko nzima na inaweza kuhimili safari, tutaruhusu. Kwa hiyo ndio maana tumeweka wakaguzi wa magari, na kama haifai kwenda masaa 24 itazuiliwa isiweze kutembea mwendo kama huo. Lakini dereva ndio mtu muhimu ambayo tunasema aendeshe gari kwa masaa 8.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.